Lakini nimeshika laini. Mimi nataka tujue hivi. Rigathi Gachagua na Oscar Sudi hawa ni watu wawili tofauti. Mmoja, Rigathi Gachagua ile ofisi alikuwa ameshikilia ni tofauti na ile ya Oscar Sudi. Unajua Oscar Sudi watu wengine hawawezi mchukua serious. Rigathi Gachagua matamshi yoyote anatoa. Rigathi Gachagua saa hii level yake si ya MP. Rigathi Gachagua level yake ni ya president. Kwa sababu alikuwa part of presidency. Kwa hivyo mimi napenda Rigathi Gachagua. Mimi si mtu wa serikali. Lakini tangu juzi tumesema hapa, kiongozi wako yule mwenye una support usimpee 100% ya roho yako yote. Eti kila kitu anasema una support. No, hatuwezi enda hivyo. Rigathi Gachagua, as much as tunampenda Rigathi Gachagua, mimi sikumpenda tangu mwanzo. Nimpenda juzi wakati amekuwa impeached. Ndiye alianza kuongea ile lugha yenye nataka kidogo. Lakini hapo nyuma Rigathi Gachagua tunajua vitendo yake akiwa kwa serikali. Ile maneno alikuwa anafanya. Hata hiyo wakati wa maandamano mlikuwa unaona vile alikuwa anatoa. Rigathi Gachagua si kwamba ni mweupe. Wanasemanga buffaloes zinatembea pamoja, si kwamba zinapendana. Kwa sababu ile danger zinaona huko mbele. Zinaweza vamiwa, ukitembea moja peke yake inaweza liwa. Sasa zikiona lion zinatembea saa group. Kwa hivyo tukitembea na Rigathi Gachagua si kwamba tunapenda Gachagua. Ni vile tu tumeona danger ambayo inatoka kwa Kasongo. Kwa hivyo Rigathi Gachagua lazima mimi nikiwa hapa lazima nimkosoe. Na hii maneno inastahili mfikie. Ile matamshi Rigathi Gachagua anatoa saa hii na ile level yake haistahili. WhatsApp, wacha niwaambie Wakenya saa hii tuelewane hivi. Hii Kenya akamani kadogo tuko nako saa hii. Inaweza fika wakati unasema wacha kiongozi akalie kule, hata kama ni mbaya tukuwe na amani kidogo. Upata hata ile shilingi yako 100, 200. Lakini hii mambo ya kusema eti waje iharibike, nyinyi kuharibika Kenya hii my friend, unaweza lia miaka yote. Hii amani kidogo ambayo tunasherehekea saa hii unaweza itafuta mpaka ikosekane kabisa. Kwa hivyo tusisupport kila kitu 100%. Gachagua kama mimi kama mimi nampenda naweza mpea kama 70%, hiyo 30% haiko. Na ile vitu yenye anatoka kwa mdomo wake saa hii haistahili kama yeye kiongozi. Rigathi Gachagua otherwise anaharibu ile kambi yetu ya opposition. Opposition itakuwa branded na ile matamshi. Atatuharibia kabisa. Hata watu wengine wataanza kuogopa. Watasema kama Rigathi Gachagua atakuwa kule, hakuna kura itaenda kule, anakata kura. Rigathi Gachagua as of now anaendelea kuharibu kabisa. Ile mdomo yake angeishona kwanza. Angeishona mdomo kwanza. Act kama kiongozi. Ndio watu waone kwamba hii kambi ya opposition inaweza kuwa na leader. Lakini akianza kujibishana na wale wabunge wadogo kama akina Oscar Sudi, anadharauliwa. Huwezi jishusha chini kutoka level ya presidency mpaka ukuje kwa MP hapo chini. Kwa hivyo tuangalie ni nini tuna support sisi kama watu, tupige mature politics. Tusianze kufanya nini, kuunga kila kitu mkono. Rigathi Gachagua akitoa matamshi kama yale, wewe na mimi hatuwezi yachukulia serious. Kuna watu wanaweza weka kwa roho hiyo maneno, Kenya iharibike, hatuwezi kubali.
Yes, wabunge.